Smart tangu zamani, ila tunakosa kuandika tu na kutunza kumbukumbu. Wakati sisi tuko kwa bibi yetu ambaye ninawaambia habari zake, sijawahi kuona bibi akitupatia viazi vitamu vilivyotoka jikoni. Vilikuwa vinapikwa usiku, tunakunywa asubuhi na uji. Sayansi imeprove viazi vitamu vikilala vinavutia aina fulani ya bakteria, lakini vinabadilika state yake. Wakemia wanafahamu hiyo hali ya kubadilika. Ikiingia tumboni vinakuwa ni chakula cha bakteria rafiki. Kwa hiyo bakteria wetu wanakula, wanakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo turudi katika mapito ya zamani. Nyingine ni mtindi. Japo napiga vita sana maziwa, matumizi ya maziwa. Ukiniuliza frankly speaking, sifurahii matumizi ya maziwa kwa sababu mfumo wetu wa mwili haujaumbwa kuchakata maziwa. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kupingana nayo, kitaalamu ni mbaya. Na kuna kitu katika DNA yetu tunakiita telomere ambacho kinafunga DNA kule mwisho, na ikiendelea kufunguka mtu anazeeka. Na kati ya vitu ambavyo vinaifungua hiyo telomere ni maziwa fresh. Kwa hiyo inafunguka, unazeeka haraka. Kumbe kuna mahali ukigusa watu wanashtuka, eh? Maana huenda kuna mtu kapiga maziwa asubuhi. Ndio, nimeomba niliseme hili kwanza kwa sababu ninapoenda na watu walio wengi hawaangalii ule muda ambao unaruhusiwa kukamua, atakamua tu ili akauze maziwa. Kwa hiyo wametrace wakagundua kabisa kwamba kuna masalia ya dawa katika maziwa, na ile dawa ya ng'ombe na dawa ya kwako vinatofautiana vitu vidogo sana. Wafamasia wanaelewa hiki ninachokisema. Kwa hiyo ukikuta penicillin ya ng'ombe na penicillin ya kwetu kuna tofauti kidogo sana. Yaani vinapishana vitu vidogo, lakini elements nyingi ni zile zile. Kwa hiyo ukileta kwangu mimi inaanza kuwaua wale bakteria wazuri. Hata hivyo madaktari wa functional medicine wanawashauri akina mama ambao wana changamoto ya kupata UTI mara kwa mara kwamba mara akimaliza kutumia dawa za UTI arudi kutumia fermented foods ili kurejesha bakteria waliouawa na dawa waliotumia. Maana ile dawa haijui bakteria mzuri na mbaya, inatoanga wote. Kwa hiyo hao rafiki zetu wanatakiwa wapate chakula chao ili tuweze kuwa na akili timamu. Ukijikuta huwezi kudhibiti mihemko na mikiki, wale jamaa hapo kwenye gut pameathirika kabisa. Kuna kitu siku hizi wanakiita leaky gut. Leaky gut wanasema ni gut iliyotoboka toboka, kwamba imetoboka kiasi kwamba hata kama ukapewa ukaambiwa anza kutumia virutubisho vitamini, hazikai, maana pametoboka. Wazee wetu kwa asili walikuwa wanapenda sana kutumia dawa za kuharisha, alafu baadaye ndipo unaanza kutumia virutubisho, maana wanataka vya viwandani. Yaani kile kitu ambacho kinawekwa ili yule mdudu asile ule mkate uweze kukaa mwezi mzima, hicho kitu ni sumu kwako pia, maana na wewe ni binadamu, amini ni kiumbe pia. Kwa hiyo unaua wale bakteria, lakini unajiua na wewe pia. Kwa hiyo kama unapenda kula mkate, kama unapenda, japo na discourage pia matumizi mengi ya wanga ikiwa unafanya kazi za kukaa tu. Lakini kama unafanya hiyo, basi tengeneza kwako mwenyewe ambao unajua umechanganya vitu gani. Hivi ninavyoongea na nyie, nipo kwenye utafiti mmoja ambao nikikamilisha ndipo nitakuja kuusema hadharani, maana mimi nikisoma wanavyosema wao na kuja kujiridhisha mwenyewe. Kwa hiyo nikiona hiki dada yangu Rosie tuko naye kule ofisini, kuna saa ananiangalia mpaka anabaki hoi, maana kuna saa najitoboa mwili kabisa, najitoboa huku ku Dr. Rafiki usiogope. Najitoboa nikisikia kwamba chakula hiki sukari yake itapanda kiasi fulani. Sina kisukari, ila naangalia kwa mgonjwa ambaye kwa mtu ambaye hana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo nachukua chakula ninakula, na cheki sukari yangu kabla ya kula, naandika. Nakula kile chakula, nakuja kuangalia baada ya kula chakula, nakuja kupima baada ya muda fulani, ndipo na conclude kwamba hiki sio salama. Ndio maana ukinikuta na kunywa soda niulize mara mbili mbili. Hatari kabisa, mbaya kabisa. Ukiona nimerudia mara mbili mbili ni kwamba ukiona ite sumu. Sasa utafiti ambao unaofanya ni kitu kinaitwa shairi. Shairi nimeona ikisifiwa, nimekuta watu wakikosoa, nimeshanunua tayari, nayo karibia gunia zima. Nataka nianze kuichunguza ni kila inakuaje. Mkate nimeshakula nikaona reaction yake ni mbaya sana.
Ila kama inakulazimu kula carbohydrates, lazima ufanye kitu kinaitwa hormone manipulation. Kama vile tulivyo na brain manipulation, kuna hormone manipulation. Unafanyaje? Tanguliza kwanza kula protein ili mwili wako udanganye. Sasa utaniuliza utatubia wapi Yesu akija? Unaudanganya mwili kwamba kinachokuja ni protini peke yake. Kwa hiyo mwili unazalisha insulin kiwango kidogo na homoni ya kushiba inazalishwa. Kwa hiyo ukija kula wanga, unakula wanga kidogo, automatic hutakula sana. Ndio maana kama sijakosea, Wachina walikuwa hawana miili mikubwa sana, wameanza hivi karibuni baada nao kuiga mifumo ya Wajapani. Tafiti ilifanyika, Wajapani wanakuwa na miili mizuri kwa sababu wao, unapomletea Mjapani wali kwenye meza, hali wali kwanza, anakula mboga za majani nyingi na protini inaingia, na wanapenda sana samaki. Ndipo nikuongezee kingine kizuri sana kwa ajili ya ubongo wako, omega 3. Wale wanaopenda chia seed, songa mbele na chia seed yako. Na nimeweza zinauzwa sana huko, watu wanaloweka, tumia chia seed. Kwa wale ambao sio vegetarians, kula mafuta ya samaki. Hamjashtuka kwamba sangara ana soko la nje kuliko sato? Kwa nini usishtuke? Kuna nini kinachoendelea? Wale wataalamu madaktari wa watoto ambao mnakutana sana na watoto wenye ugonjwa tunaita usonji, kati ya recommendation kubwa kwa mzazi ni omega 3, mafuta ya samaki. Na tafiti zimefanyika, mtoto aliyekuwa na usonji ambaye alipewa kiwango kilichozidishwa kidogo cha mafuta ya samaki mfululizo kwa muda wa miezi 6 alionyesha badiliko la haraka tofauti na ambaye hapati omega 3. Kwa hiyo wale wote ambao brain zenu zinafanya kazi sana, mpo katika maeneo ya kufanya maamuzi, hakikisha omega 3 inakuwa sehemu ya maisha yako kabisa. Kama we ni chia seed, tumia chia seed. Kama unakuja upande wa hizi samaki, chunga kama unanunua omega 3, ununue katika kampuni unayoiamini ya kwamba kweli wana product ambayo ni reliable. Kwa sababu siku hizi walivyojua omega 3 ni nzuri, kila kampuni imejiingiza kuzalisha. Mengine tutajifunza Mungu akitujalia. Dark chocolate. Sijasema chocolate. Nimesema kuna chocolate ambayo hata ukinunua, kama unaenda kununua kule kwenye maduka yetu, unakuta juu ameandika 90%. Angalau ile ni nzuri. Japo mimi sizipendi zile kwa sababu wanaweka pia sukari. Kwa mimi ninachofanya, ninanunua kakao kama ilivyo, au nikute ambayo imeandikwa kabisa kwamba ni kokoa 100%. Nikishaikuta ile ndio naweza nikaweka kwenye chai, au unaweza ukatengeneza chocolate yako ya nyumbani, ni nzuri sana. Inasaidia. Sasa usije ukasema mbona watoto wanakula lakini hawapati shida sana. Wao wanakuwa tofauti na wewe. Ila hata wao inabidi tuwafundishe waache vitu kama hivyo. Chakula rafiki yetu mkubwa sana anaitwa parachichi. Kula unavyoweza. Ni mzuri kwa ajili ya ubongo wako, lakini pia kwa kina mama katika mfumo wa uzazi. Nenda kaangalie tumbo la uzazi la mama katika picha, nenda chukua parachichi ligeuze upside down, vinafanana. Nenda ukaone katoto kakiwa tumboni jinsi kanavyokaa. Nenda chukua parachichi ligeuze. Iko vile vile. Ndipo tunakuja kwenye nuts ambazo ni hizo kama nimegusa kidogo habari ya alizeti, lakini niseme habari ya karanga kidogo. Hizi almond. Kuna moja ambayo inanijia kichwani, ila cha ajabu neno la ndo limepotea, la kigeni ndo linakuja. Ni aibu hata kulisema, hata na utanitazama mara mbili mbili kwamba yani hilo ndo limekutoka. Ngoja tu nitalikumbuka vizuri. Hizi za Mtwara, cashew nuts, korosho.
Ni nzuri sana. Mimi sikosi. Wanaume wote ambao umegonga miaka 40, korosho nikukute kwenye kamkoba kako hukosi nini? Vikorosho vyako viko hapo. Na hivi haya maboga, mbegu za maboga zile, hizo nuts jamii hizo zote zote zote. Lakini hey, epuka juice. Nikisema hivi kuna mtu anasema mbona mnatuuzia kitabu kinaitwa Sharubati? Kile kitabu kakisome, kimeandika sharubati kama tiba, lakini kula tunda kama tunda. Tena msimu huu kula kabisa matunda kwa msimu. Msimu wake ukipita utakula msimu mwingine matunda mengine ambayo yatakuja. Wale ndugu zangu wa Iringa kule, kuna yale matunda pori yale, kula mikusu. Kula kabisa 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 kwa bidii. Lakini nimalizie kwa huku wameita leaf green, ambayo ni mboga za majani, lakini wakiwa wanamaanisha vitu kama kale ambayo ni jamii ya sukuma wiki. Kuna nilijaribu kuipanda hapa ikawa imegoma, ambayo ni kama sukuma wiki lakini ina jani lake linakuwa kama limejikunja kunja hivi, lakini kama sukuma wiki kabisa. Ni nzuri kwa smooth pia ile, ijapokuwa ukiweza kutumia pia baby spinach, vile vidogo spinach vile unaweza uka blend ukatumia pia, au ukapika. Kublend napenda zaidi kwa sababu hujaua vile virutubisho, kupika unavimaliza maliza. Lakini mboga za majani usipike zikaiva. Si vizuri kuweka mboga za majani kwenye hotpot. Hotpot si ni ya moto jamani? Si umetoka kupika? Umeweka pale, si unaongeza kupika tena? Kwa hiyo inashauriwa kwamba angalau zipike ziwe za mwisho, ambayo inagusagusa tu kidogo, zinaenda mezani, zinaliwa. Dr. Mtango yeye anaongeza ushauri mwingine wa ziada, anasema wakati unapopika pale zimeanza kuchemka kidogo, ongezea na limau pale. Anasema sababu ni kwa
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.